So tupo tayari kabisa kufanya installation na tumekwisha kuinstall kwenye video zilizopita. Tumefanya installation ya Laravel yenyewe, tukafanya installation ya Jetstream, na sasa tunakwenda kufanya installation ya Tailwind CSS ambayo itakuwa kama vile front end au ita design actually the look and feel ya website yetu. Kwa hiyo ngoja tuangalie hapa step hii hapa kwenye video hii. Kwa hiyo nitafuta hapa, nitaanza kufanya npm install na tutasema -d kubwa, lakini tutaandika Tailwind CSS, then tutataka kuinstall latest version ya Tailwind, lakini tutahitaji kutumia post CSS, na hii hapa itatusaidia kufanya ni kama zamani tulikuwa tunaita minification na vitu kama hivyo, lakini tutatumia auto prefixer kuhakikisha kwamba tuna support browser mbalimbali. Kwa hiyo na yenyewe pia itakuwa ni ya muhimu sana kufanya installation yake. Nikimaliza hapo pia I would want na yenyewe kuwa na latest version kwa ajili ya hiyo hapo. Kwa hiyo tutabonyeza enter kwa ajili ya kufanya installation, na hii hapa itaweza kuchukua muda kidogo na imemalizika. Unaweza kuona kuna package 91 ambazo zimekwisha kuwa installed. Kwa hiyo nikifanya hivyo unaweza kuona kuna changes ambazo tutaziona sio muda. Lakini kabla hatujaendelea tutafanya npx, na hii hapa ni Tailwind configuration file ambalo tutalihitaji sana kufanya configuration ambazo haziji outside the box na Tailwind. Kwa hiyo tutasema npx Tailwind CSS na tutasema init. Hii hapa italitoa lile faili kutoka kule kwenye kulitoa kwenye package na kulileta hapa kwetu sisi tuweze kuliaccess. Nikija kwenye editor hapa utaona ninakuja hapa chini nitaweza kuliona lile faili ambalo tumeliita la Tailwind configuration, tailwind.config.js, na hapa ndipo tutafanya mambo mbalimbali ya kufanya configuration kwenye hilo file. Uzuri kwamba tulikuwa tumeinstall Jetstream ambao imetusaidia kufanya configuration. Kwa hiyo kuna purge hapa itakuwa inatusaidia kwamba kufanya compilation ya hizi files zote ambazo zinahusiana na haya mafaili ambayo yako kwenye hizi maeneo mbalimbali ya project yetu. Nitakwenda kwenye faili jingine la webpack.config na hapa nitaangalia kama vitu vyote viko sawa. Nitakwenda kwenye folder la webpack.mix na hapa tunatumia post CSS. Unaweza kuona hapo tumelikuwa pia Tailwind CSS hapa imekuwa imeitwa hapa kwa ajili ya hiyo comparison. Kwa hiyo na penye tuko vizuri sana. Configuration ya mwisho nadhani tunatakiwa kuifanya hapa ni kwenda kwenye resources, kwenda kwenye app, na hapa tuhakikishe kwamba hii hapa iko sawa. Kwa hiyo Tailwind CSS imekuwa installed, na labda tunaweza tukafanya demonstration kidogo kuona nini ambacho kimefanyika. Hivyo nitakwenda kwenye folder la view then app, na hapa ndipo vitu vyote vimeenda. Sasa uzuri tumetumia Jetstream na Inertia, ina maana ninaweza kuja kwenye pages na folder hili hapa ndilo ambalo linasomwa. Na hii tayari imekwisha kuandikwa kwa Tailwind CSS, lakini ninachofanya hapa ni kutest hii hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa niandike div na nitajaribu kufanya kitu kidogo tu hapa kwenye hii hapa, tutengeneze h1 na hapa nitatengeneza class, na hii class tutaanza kusema text ili tujue vizuri, kwa sababu Tailwind ni utility first class. Kwa hiyo tutaandika text red ili tuone kama kweli hicho kitu kitatokea. Kwa hiyo nitasema hello na tuone kweli kama hiyo kitu imefanyika ambavyo tumesema. Okay, lakini kwa sababu nimeandika kwenye components nitahitaji kucompile. Kwa hiyo nitasema npm run, na sasa kuanzia sasa moving forward nitatumia npm run watch kuhakikisha muda wote faili letu litakuwa linaangaliwa, na tutavyokuwa tunafanya mabadiliko yoyote basi system ina compile na kusubiri hatua nyingine. Kwa hiyo nita refresh, Utaona hello imetokea na iko kwenye rangi nyekundu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaitumia Tailwind CSS. Kuna a list of CSS classes ambazo zimetengenezwa na wewe basi unaziita zile classes kutengeneza kitu chako. Kwa hatua inayofuata kwenye video yetu tutakwenda sasa kuangalia design ambayo tunatakiwa kuifikia kwenye hii project yetu ya Laravel Community Tanzania. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, stick around, tutaendelea kwenye video zetu.